Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza na kujifunza. Nataka nikuulize, je, imani yako iko wapi? Na tunavyojua kwenye kitabu cha Waebrania 11:6 maandiko yanasema, lakini pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Na kama pasipo na imani hatuwezi kumpendeza Mungu, imani yako iko wapi? Imani yako utaipimaje? Imani yako inatoka wapi? Imani yako lazima itoke kwa neno la Mungu, lakini ikitenda kazi kwanza kwa vitu vidogo. Ungekuwa unajua asilimia unayomhitaji Yesu, usingefungua mlango bila kumwambia asante Yesu Kristo. Usingelala bila kumwambia asante Yesu Kristo. Usingekuja kula bila kumwambia Yesu Kristo. Usingekuja kupanda kwenye gari lako bila kumwambia Yesu Kristo. Usingekuwa unasafiri baada hata ya dakika kadhaa unamwambia asante Yesu Kristo, na usingeshuka kwenye gari bila kumwambia asante Yesu Kristo. Tunamhitaji Mungu kwenye maisha, maana mishale ya adui kila dakika, kila sekunde, kila saa haiachi kutushambulia. Kwa hiyo hatumhitaji Mungu kwa sababu ya mishale ya adui, bali tunamhitaji Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa miungu na ametuumba sisi na sisi ni bidhaa zake. Tunamhitaji Mungu si tu kwa sababu tuna maadui wengi, tunamhitaji Mungu kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Tunamhitaji Mungu si kwa sababu umaskini unatusonga au tumepata hasara. Tunamhitaji Mungu kwa sababu pasipo yeye hakuna umuhimu wa kuishi duniani, maana yeye ndo ametuleta na yeye huyo huyo ndo anayejua tunaenda wapi. Rafiki yangu, unamhitaji Mungu kuliko hata pesa yako. Unamhitaji Mungu kuliko hata watoto wako. Unamhitaji Mungu kuliko hata ndoa yako. Unamhitaji Mungu kuliko hata uhai wako, kwa sababu yeye ndo mmiliki na mwanzilishi wa uhai. Kila muda, kila sekunde, kila dakika, ukitaka hata kukaa kwenye kiti, sema kwa jina la Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu. Unapoamuka hata kwenye kiti, sema asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu nakupenda. Mwambie Yesu Kristo nakupenda, maana wewe ni kila kitu. Ni nini? Ni lini? Ni lini? Ni wapi? Ni saa ngapi? Utaanza kuonesha upendo wako kwa Kristo. Na upendo upo katika kutoa. Ni lini utaanza kuzunguka zunguka mitaani? Ni lini utaanza kutafutiza vituo vya watoto yatima ili uweze kusaidia, uweze kujitoa, uweze kuwaongoza watu kutembea katika upendo? Kwa sababu jina la Mungu ni upendo, wala sio Ukristo. Ukristo sio jina la Mungu. Kwa hiyo basi, utoe misaada bila kujali ni Muislamu, bila kujali ni Mkristo, bila kujali ni Mbudha, bila kujali nini, kwa sababu jina la Mungu ni upendo, na Mungu hachagui, habagui. Ndio maana kwa jinsi hii Mungu alitoa ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee kwa ajili ya ulimwengu wote, si kwa ajili ya Wakristo tu. Kwa hiyo Mungu kwa upendo anawapa waovu na wasiomshukuru. Na wewe ni lini uko tayari kujitoa kwa upendo, lakini pia ukimshukuru Mungu? Kwa hiyo tunahitaji vitu viwili tu duniani. Tunahitaji jina la Yesu Kristo, lakini pia tunahitaji upendo kwenye maisha yetu, upendo juu ya ndugu zetu. Jirani yako anaweza kuwa adui, anaweza kuwa mchawi, anaweza kuwa mganga, anaweza kuwa mshirikina, anaweza kuwa ni mtu anayetaka kukumaliza, anaweza kuwa ni mtu anayekutangaza mabaya. Hutakiwi kumchukia, msamehe kila aliyekosea, mbariki kila anayekulaani, mpende kila anayekuchukia, mwachilie kila uliyemshikilia. Maana unapombeba mtu, anayechoka ni wewe uliyebeba, aliyebebwa anafurahi, anakula bata. Sasa jiulize, amekukosea alafu umembeba, ni mateso mara mbili. Ndio maana watu wengi wasiosamehe, watu wengi wanaobeba watu mioyoni, asilimia kubwa wanakuja kuharibika na maisha yao kuwa mabaya zaidi. Jifunze kutembea katika upendo wa Kristo. Jifunze kila wakati, kila dakika, kila sekunde. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninakupenda Bwana Yesu Kristo, nakushukuru Bwana Yesu Kristo, nakushukuru Roho Mtakatifu, kila dakika, kila sekunde, kila saa. Ungekuwa unajua asilimia tunayomhitaji Mungu, usingepita hata sekunde, kwa sababu kuna watu leo wako ICU, kuna watu leo wanapitia majanga.
Kuna watu leo wanapitia changamoto, lakini bila kujali ni changamoto ngapi unazopitia, unahitaji na unamhitaji Mungu, maana yeye pekee ndiye anayeweza kukuokoa na kukujalia uwe salama. Maana tangu sasa nimekuwa mpaka naelekea uzee, sijawahi kuona mwenye haki akiachwa, sijawahi kuona mwenye haki au watoto wake wakiomba mkate barabarani. Soma Zaburi sura ya 37 mstari wa 25. Unapotenda mema, ukawasaidia wahitaji, ukajitoa, ukabariki wanaokulaani, ukapenda wanaokuchukia, ukasamehe waliokosea, ukaachilia uliowashikilia, ukaishi maisha ya upendo, furaha na amani, ndipo utakapoweza kuwa na ujasiri. Maana katika pendo hakuna hofu, na katika pendo hutupilia nje hofu. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 18. Lakini pia Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya upendo, roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.